Habari, leo nitaenda kuonyesha namna kutengeneza payment page ndani ya Snippe. So kama haujui Snippe, Snippe ni mfumo ambao unakuwezesha kukusanya malipo kutoka kwa watu mbalimbali. Unatumia push payment, QR code pamoja na kadi. So kama hauna account ya Snippe, unaweza uka sign up and then uta provide your KYC, then ukishakuwa verified and then unaweza uka process some payment inside. So mi tayari na account, so naenda ku login. Yes. After login then utaona kuna sehemu ya imeandikwa checkout, and then uta click and then utaenda kwenye payment profile. So I have one profile. If you don't have that profile, and then you just create one. Then kuna profile name utajaza and then set it at the default to use profile kama amna profile ID ikiwa provided. And then kuna public display name ambayo unaweza ukaweka the same as a profile name, and then uta load logo pamoja na site URL pamoja na brand ya your company au your store au rangi yoyote unapendelea hiyo payment page yako hiwe. And then kuna hii hapa kitu cha muhimu kabisa, allowed payment methods. Unataka kupokea malipo kwa kupitia njia zipi? Kama ni kadi, kama ni push au kama ni QR. So utachagua and then yeah. And then kama unahitaji emails za customer wako unaweza ukaprovide chini. And then after that go create payment profile and then unaenda kwenye payment page. So katika payment page and then ndio utaamua sasa kuweka title payment page yako, kwa mfano monthly sub collecting. So unaweza nikaweka hivyo and then na payment profile yangu ambayo unataka kucollectia. And then after that unaweza kuweka fixed price, and then it create page. Okay, profile ni sawa kuchagua, and then baada ya kuchagua profile and then you create the page. So this is page I create, and then nakuja kucopy URL and then it here. Yes, you can see this is my page. So user can pay via this page. So you forward this page to other users and then they can pay it yeah, this page. So hiyo ndo namna ya kutengeneza payment page kwa kutumia Snippe. Asante.